Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi naitwa Brown Jonas, nitakusomea vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo. Lakini kama kawaida nikufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno kimanzi. Kimanzi maana yake ni mwanamke mrembo, mrembo sana, kisura, mlimbwende. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya kansela wa Ujerumani JPM kukuza uchumi, kwenye ukurasa wa pili upo ndani ya taarifa hiyo. Lakini Qatar kuimarisha ushirikiano na Tanzania, na tetemeko la ardhi la zua taharuki Rukwa, Katavi, Mbeya. Lakini pia ipo taarifa nyingine hii leo ni ya Majaliwa atoa maagizo mazito vyuo vikuu, na ipo pia kuhusiana na gati jipya bandari Dar kuanza kazi April, ni kwenye ukurasa wa mbele. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi sana nimekufahamisha. Upande wa michezo hii leo kubwa ni la Majaliwa kuongoza shangwe Taifa Stars, lakini Simba yatahadharishwa kuhusu TP Mazembe, na Mwakyembe asema sina hofu na uchaguzi wa Yanga. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ni vichwa vya habari pia kwa ufupi sana vimeandikwa, ndani wake unapatikana ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News hii leo habari kubwa ni ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel ampongeza Rais Magufuli, ahidi kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea. Lakini maandalizi yaanza kukamilika bohari kuu ya dawa MSD ianze kusambaza vifaa vya afya kwa nchi za SADC, na bodi za mazao na halmashauri nchini zatakiwa kujisajili au kusajili barcode ili kuongeza thamani ya bidhaa za Tanzania. Kwenye ukurasa wa mbele kuna vichwa hivyo vya habari. Lakini pia ipo ya asilimia 80 ya watu wazima nchini wanasemekana kuwa na maambukizi kwenye figo. Ni kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News. Hizo ndo habari ambazo pata nakala yako basi unaweza kuzisoma kwa kina kabisa. Kwenye ukurasa wa michezo hii leo habari kubwa ni ya kocha wa Simba Aussems asema wapo tayari kwa yoyote hii ni baada ya Simba kupangwa na TP Mazembe. Lakini kambi ya Stars bado ni imara, na timu ya Tanzania ya Special Olympic yapongezwa baada ya kutoa medali 15. Ni kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la Daily News. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Nimekufahamisha kwa ufupi sana, lakini nikufahamishe tu kwamba zimesalia sasa siku chache sana kuelekea kwenye jukwaa la fursa za biashara pale Lindi, na masuala mengi sana ya fursa za uwekezaji yanazungumzwa kwenye jukwaa hilo. Na ukipakua application ya TSN hii leo utaweza kusoma magazeti na nakala za magazeti yaliyopita pia unazipata huko. Asante sana na siku njema.